Kafupi sana ndio wanasema umuulize kama anaweza kunitumia hata hadisi tano za kufatana zenye Bilali amepokea katika zile 44, anitumia hata hadisi tano na mwaka aliofia, na alifia Maka, Madina au Sham.
Naam, nimesikia ndugu yetu bado kwenye kisa cha Bilali angali anaomba ziadati. Amesema anataka ajue mwaka gani alikufa Bilali. Tumeutaja mwaka. Tumetaja mwaka aliyokufa Bilali. Sikilize ile audio vizuri. Na alifilia wapi? Alifia Sham, na mwaka alikufa mwaka 18, na riwaya zingine zinasema ni mwaka wa 20 baada ya mtume kufa, sababu mtume alikufa sallallahu alaihi wasallam mwaka 11, Abu Bakr Siddiq akafa mwaka 13, na Bilal akafa mwaka huyo wa 20 au 18. Alifilia Sham. Na tumetaja hadithi mbili kutokana na jinsi alivyokuwa aliomba audio hiyo fupi, wa ila tukitaka kutaja hadithi za Bilal mbona ziko nyingi, tumetaja pale ni 44 takriban, kitulia zipo, wala kutonukuu hadithi zaidi ya hizo za Bilal haina maana kama ndio palikuwa ukabila ndio umesababisha. Elimu ya hadithi ni elimu nzito. Ona Abu Huraira pamoja na kuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 4, lakini alipokea hadithi takriban 4000. Musnadu Abu Huraira pako hadithi 4000. Aisha ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya Abu Huraira, lakini kwenye musnadi hapa kwa hadithi 2000. Hadithi alipokea Aisha 2000. Hao ndio wanaenda wanazidiana hivyo, kisha kina Ibn Umar, kisha wakina Said, Abu Said al-Khudri, kisha wakaja wengine baada ya hapo katika kupokea hadithi. Kwa hiyo pako sababu ambazo zisababisha baadhi ya maswahaba wawe na hadithi nyingi kuliko wengine, wala haiambatani na masala ya kusema kwamba kuna ukabila hapo uliotumika, haiambatani abadan. Na nimetoa kauli ya Ibn Qayyim, amesema kwamba kuna maswahaba walikuwa wanaona hadithi za Mtume swalla salam kuzisema sio vizuri, mpaka Umar inasemekana aliwahi kumkataza Abu Huraira kutoa hadithi za Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamezingatia kauli ya Mtume aliposema, kunisemea mimi uongo sio kama kumsemea mtu mwingine uongo. Kumsemea mimi uongo ni jambo la hatari kweli. Wenyewe wanajiogopea. Na Abu Huraira na yeye hata alipoanza kuwa na nukuu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa hazihifadhi vizuri, akaogopa siingie katika hiyo ahadi, akaenda kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa au amwombee dua awe anatoa hadithi vizuri, awe asiwe anakosea. Umeona hiyo hali. Kwa hiyo hiyo ni katika sababu. Na nikasema sababu nyingine ni kwamba Bilal alikufa kufa mapema, bado angaliki maswahaba wengi hawajahitaji hadithi. Na pako sababu nyingine niongeze ya tatu, kwa sababu ile siku audio ilikuwa mmeniomba audio hiyo fupi, sasa nikaona nishafika dakika 20, nikawa niko nakimbizana kimbizana mambo nilikuwa nimeandaa mbele ya macho, mengine ikawa niamua kuyaacha. Wanakwambia zipo sababu tatu nyeti zisababisha Abu Huraira kwa shida watu wengine hadithi. Sababu ya kwanza, ameishi umri mrefu Abu Huraira, ameenda mpaka kwenye marubainati kule, ndio maswahaba wamekwisha kwisha, watu wamesilimu silimu, vijiji vimefunguliwa, watu wanakuja kutafuta dini ya Kiislamu, wamesilimu, wanakuja kuisoma Madina. Sasa wakamkuta kila wakifika pale wanakutana Abu Huraira ndio yupo, si Abu Bakar hayupo, si Umar hayupo, si Uthmani hayupo, si Ali hayupo, si Bilali hayupo.
Watachukua hadithi kwa nani? Watachukua kwa watu wako kwenye kaburi zao. Wakawa wanachukua kwa Abu Huraira, ndio yuko pale Madina. Ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Abu Huraira alikataa kwenda kwenye vijiji vingine, alibakia pale pale Madina kwa sababu ndio kitovu cha elimu. Watu wakitaka kujua Uislamu wanaenda Madina, kama leo jinsi ilivyo. Watu wakitaka kujua Uislamu mpaka leo, watu wakitaka kujua Uislamu wanaenda wapi? Wanaenda Madina mpaka leo, ndio kitovu cha Uislamu. Na ukienda hata pale Madina utapata elimu safi kuliko sehemu zingine. Lakini Bilali amejitokea zake mapema sana, akaenda zake Sham huko. Tena mwaka wa 13 anamuomba Abubakar, au mwaka 12 anamuomba Abubakar ruhusa atoke. Abubakar anamkatalia, anambia anaenda huko Sham kupigana vita. Hakushughulika na kuikaa na wapa watu elimu, ameshughulika na vita. Na unajua kama mtu akishughulika na vita ni vigumu kutoa elimu. Hiyo ni sababu nyingine nishindwa kuisema ile siku kutokana na wakati. Bali na sababu ya tatu alikufa sababu ya kwanza alikufa mapema. Sababu ya pili ameenda mbali na Madina, nafasi penye watu waje kuchukua elimu. Sababu ya tatu ni kwamba alikuwa katika maswahaba ambao wanaona kusema hadithi za mtume nyingi ni vibaya kwa kuogopa usimsemee mtume uongo. Unaona, zinaeleweka sana. Na pako maswahaba, tazama wale 10 mubashirina bil janna, wale maswahaba watukufu 10, wale hawana hadithi nyingi. Hao kina Ibn Umar, kina Abu Huraira, kina Ibn Mas'ud, kina Abu Sa'id al-Khudri, kina Jabir, kina Ibn Abbas, hao wote hawa katika wale 10 bora, wale ambao waliishi na mtume sana, hawamo. Imamu Suyuti anaimba anasema, walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata wa yalihi Ibn Umar wa yalihi Ibn Umar wa Anas wal Bahr wal Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Na wenye kuwa na hadithi nyingi ni Abu Huraira, kisha anafuatia Ibn Umar, kisha anafuatia Anas, kisha anafuatia Bahari, anakusudia Ibn Abbas, anafuatia Abu Sa'id al-Khudri, kisha Jabir, kisha mke wa Mtume Aisha radhiallahu anha. Basi acha tuongeze basi hadithi zingine za Bilal, ziko nyingi. Yani maanake watu waache hizo nani, hizo fikra sio sahihi. Hizo fikra najua ziko sehemu tofauti, sio nyumbani tu huko Sauza, zipo hata Warabuni, lakini ni shubuha za watu ambao labda ameishi na Mwarabu akaona ukabila, akaona Mwarabu amfanyii vizuri, Mwarabu anamfanyia ukabila, akafika anaingiza ingiza huko huko. Mbona pako maswahaba tu watukufu, mbona waulizi hadithi zao pako? Mwambie akwambie hadithi za Ammar, mwambie akwambie hadithi za Suhaibu Rumi. Pako watu ambao mtu anaweza kasali kama sio Waarabu, anza akaona kama ni ukabila. Pako mwambie hadithi za Salman al-Farisi, hadithi ziko ndogo ndogo za hao maswahaba. Basi aongezeke hadithi nyingine, tuongeze hadithi basi ya tatu ya Bilal kwa isnad mpaka an Abi Uthman an Bilal annahu qala linabii sallallahu alayhi wasallam la tasbiquni bi amin. Mtume alimwambia Bilal, usinitangulii amin naposema wala dhalin, usikimbilie kusema amin, subiri mimi niseme kwanza amin ndio useme. Na hiyo ni sunna ambayo haijulikani kwa watu kwamba sisi tunasema amin kabla imamu hajasema. Kwa nini? Kwa sababu Bilal alikuwa anasali pale nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu yake, akawa anamsikia na iko na sauti jahuri, sauti yake iko wazi sana. Basi hadithi nyingine, an Masruq an Bilal, kutoka Masruq kutoka Bilal qala kana indi tamr, mimi ndio nilikuwa yani tumesema kama Bilal ndio alikuwa anatawala chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa iko na tende, fabituhu bima huwa ajwadu min, nikaenda nikaziuzisha na nzuri kuliko zenyewe, binisfi kailihi au bibadhi kailihi. Faataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fahaddathtuhu bima sana'at, nikaziuzisha kwa tende zingine nzuri nusu, kwa tende zingine nusu, yaani nikachukua zile nzuri wakanipa nusu, asha mimi nikawapa zile mbaya zilikamilika. Nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia Mtume akamwambia intaliq farudda ala sahibihi, Wa khudh tamrak, nenda ukazirejesha uchukue tende zako. Atamru bitamri mathalan bimathali, akaambia Bilali tende sawa kwa sawa, inakuwa ni riba maana yake. Ni kama hivi mimi nikikupa pesa na tunabadilishana pesa bwana, nipe 5,000 5,000 za Marundi, nipe change. Kwa sababu nakupa change itabidi wewe leta hizo 5,000 5,000, mimi nitakupa maana yake unampa mtu 10,000 yako, unataka 5,000 5,000, akwambia kwa sababu nataka change mimi nitakufanya nakupa 9,000, kupa na change. Hiyo ni riba. Ndio kisi Mtume amfundisha Bilal, kibadilisha tende kwa tende inabidi ziwe sawa kwa sawa. Hiyo ni hadithi nyingine inakuwa ya tatu ya nne. An Ka'b bin Ujra an Bilal anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam masaha ala al-khuffain. Bilal anapokea kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kutawaza alipakusa kwenye ngozi khuf. Inaweza kuwa kwa leo hata kama viatu vinaingia katika hiyo hukumu. Hizo ni hadithi za Bilali. Hadithi nyingine itakuwa ni ya tano. An Abi Mulaika an Ibn Umar qala sa'altu Bilal ibn Rabah aina salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina dakhala al-Kaaba. Yani Ibn Umar asanimuuliza Bilal. Sasa Bilali katika watu wameingia kwenye Kaaba ilikuwa ni Bilali na Usama ibn Zaid hivyo na mwingine. Anamuuliza Bilali, Mtume sallallahu alaihi wasallam mlipoingia kwenye Kaaba alisali wapi? Na masala kuna khilafu, Mtume alisaliaga wapi alipoingia kwenye Kaaba? Bilal akajibu qala baina sariyatayn. Na kauli ya Bilali inatangulia katika masala baina ya ulama kwa sababu alikuwa pamoja naye kwenye Kaaba. Kuna masahaba wale khalifu ikawa kauli yao si sahihi kwa sababu hawakuwa ndani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Kaaba. Ulama wakachukua kauli ya Bilal na sahaba mwingine. Hii yote ni dalili ya kuonyesha kwamba hakuna ushabiki katika kutonukuu hadithi za Bilal nyingi, pako tu sababu fulani fulani za kiakili. Naam, mimi najua kama Waarabu wako na ushabiki, wako na mambo ya Uarabu baadhi yao, lakini hiyo sio haingii katika masala. Bilal akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye Kaaba alisali baina ya nguzo mbili, waqala mpaka mwisho. Hadithi zipo, unaona audio ishafika 11 dakika. Kwa hiyo itakuwa dakika tu 5, wallahu almusta'an.